Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Karibu tena kwenye kipindi cha Command Your Day cha Chomoza kupitia Clouds TV. Ni asubuhi nyingine tena tumekutana mahali hapa ili kuweza kumlingana Bwana kupitia madhabahu yake iliyopo kwenye kipindi hiki. Nikukaribishe sana siku ya leo, na tutakuwa na mwendelezo wa somo letu tukiangalia sababu au mambo ambayo yanatuchelewesha kufika Kanani, au mambo yanayotuchelewesha kufika kwenye future ya kwetu, mambo yanayotuchelewesha kufikia ndoto zetu na mipango tulionayo. Kitu ambacho tutaangalia siku ya leo, tutaangalia sababu inayosema kukata tamaa na kutafuta mbadala. Kukata tamaa na kutafuta mbadala wa vitu. Moja ya sababu ambayo imekuwa ikiwachelewesha sana watu kufika kwenye hatima zao na kufika kwenye kesho yao nzuri ni kwa sababu ya kukata tamaa. Pale tu wanapoona mambo yanakuwa yanachelewa, mambo hayafiki kwa wakati, wanaona kama haiwezekani tena, wanaishiwa nguvu na wanazimia njiani. Lakini asubuhi ya leo niko mahali hapa ili kukutia tu moyo ya kwamba usikate tamaa mpaka kile unachokiamini kimefanikiwa na kimekuwa kweli. Hautakiwi kukata tamaa kwa sababu ndani yetu tunaye mkuu ambaye anatusaidia na kutuongoza kutimiza yale yote ambayo tunatamani kuyatimiza. Nitasoma na wewe kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa 32 na tutasoma mstari ule wa 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema hiyo ndiyo miungu yao, e Israel, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tunaendelea kutafakari kwa habari ya wana wa Israel ambao walikuwa wamepewa ahadi na Mungu ya kufika kwenye ile nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, nchi yenye maziwa na asali, nchi isiyokuwa na shida wala changamoto yoyote. Lakini walipokuwa wapo kwenye mchakato na safari ya kuelekea kule Kanani, walikutana na changamoto za hapa na pale ambazo yamkini kabisa wakati wanaianza safari ya kuelekea kule Kanani hawakufahamu au hawakujua na hawakudhani ya kwamba siku moja watakutana na changamoto kwenye safari wanayoiendea. Na ndipo sasa imefikia hatua wakati ule Musa ambapo alikuwa ameenda kuzungumza na Mungu na kupokea maagizo mengine, wakaona kana kwamba Musa anachelewa, wakaona kana kwamba Mungu hawasikilizi na hana muda na wao tena. Kwa hiyo kilichotokea pale, walikata tamaa na kuanza kutafuta mbadala wa nini ambacho wanaweza kukifanya. Wakahisi kama Mungu hayupo na wao tena, wakahisi kama Mungu ameondoka na Musa peke yake. Kwa hiyo walichokifanya, walikaa na kukubaliana ya kwamba watengeneze ndama ambayo watamfanya kuwa ni Mungu na wamwabudu. Na ndipo sasa sawa na neno ambalo tumelisoma ya kwamba wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Pengine wewe kwenye maisha yako haujatengeneza ndama. Pengine wewe kwenye maisha yako haujatafuta kitu cha kukiabudu na cha kumreplace Mungu. Lakini kwenye mambo yako na mipango yako ambayo unaifanya, umekuwa ukiailisha, umekuwa ukikata tamaa, na badala yake unatafuta alternative za kufanya ili kufika kule ambako unatamani. Lakini Mungu maadamu anakuwa amekuahidia kitu na ameahidi kukutimizia, ni lazima atafanya hivyo. Hatuna sababu ya kukata tamaa au kuhisi kwamba Mungu ametuacha, na wakati tayari anazo ahadi kwenye maisha ya kwetu. Hatutaki kufika sehemu ya kufanana na kile kitu ambacho walikifanya wana wa Israeli. Wakaamini kabisa ya kwamba Mungu hayuko pamoja na wao tena. Wakaamini ya kwamba Mungu hawasikilizi tena. Kwa hiyo wakatafuta mbadala wa kitu ambacho wataweza kukiabudu kwenye maisha yao. Kitu ambacho natamani tu kielewe na kukikumbuka tena asubuhi ya leo ni kwamba usitamani kumfanya Mungu aumie na kukasirika kwa sababu yako. Unapotafuta mbadala na alternative za kuweza kupita kwenye maisha yako, ni kuprove ya kwamba Mungu ameshindwa kukusaidia wewe. Ni kuonyesha ya kwamba Mungu hana uwezo tena wa kukutimizia kile kitu ambacho ameahidi kwenye maisha yako. Ni kuprove ya kwamba Mungu hawezi tena kuwa msaada na kukutimizia yale ambayo ameyaahidi.
Lakini hiyo sio kweli. Tunasema kwamba Mungu wetu yeye si kama mwanadamu, wala hakuna jambo ambalo yeye linamshinda. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ile ya kukata tamaa kwenye maisha yetu. Hatuna sababu yoyote ile ya kusema kwamba hatuwezi tena kufanya. Hatuna sababu ya kurudi nyuma tena na kutafuta mibadala mingine ambayo tunaweza kuitumia. Maadamu kwamba tunaamini tunaye Mungu anayetusaidia na kututendea, bado imani yetu tunatakiwa tuendelee kuishikilia pale pale. Na neno la Mungu huwa linaendelea kutuambia na kutukumbusha kwamba Mungu wetu yeye huwa ni wa utaratibu. Huwa hakawii wala hawai, lakini huwa anafanya mambo yote kwa wakati ambao anajua akifanya itakuwa ni kwa utukufu wake na mambo yote yatakuwa ni sawa. Kuna wakati ambapo tumekuwa tukikaa kwenye maisha yetu na kufikiria vitu vingine tunaviona ni sawa, lakini kumbe mbele za Mungu inakuwa sio sawa. Kwenye kile kitabu cha Mithali anasema kwamba ipo njia ambayo ionekanayo ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake huwa ni uangamivu. Sasa wakati mwingine kwenye maisha yako umekuwa ukikaa na kutazama vitu unasema mbona hiki kama kinachelewa, natamani ningekuwa na hiki, au unasema ngoja nifanye lolote ile ili niweze kukipata hiki. Lakini kumbe Mungu huwa akikaa akiangalia anasema huyu kwa sasa nikimpa hiki hakimfai. Huyu kwa sasa nikimfanikisha kwenye hili hataendelea kuniabudu tena. Huyu kwa sasa nikimfanikisha kwenye kitu anachokitaka hataendelea kuwa na unyenyekevu mbele zangu. Huyu kwa sasa nikimpa kile kitu anachokitaka hatakuwa karibu tena na mimi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaamua kuvichelewesha na kuacha kutupa makusudi kwenye maisha yetu. Lakini yote ni kwa sababu anatamani tuendelee kutengeneza ukaribu na yeye. Anatamani tuendelee kuwa wanyenyekevu mbele zake. Anatamani tuendelee kuonyesha kutaka au kuomba msaada kutoka kwake. Na ndio maana kuna vitu umekuwa ukilia sana, uking'ang'ana sana, ukimuomba sana Mungu, na yeye wakati mwingine hajakujibu. Sio kwamba hakuoni, anakuona na anaelewa ya kwamba una uhitaji. Lakini kwa sababu tu anajua wakati wa wewe kuwa kwenye hilo eneo au wakati wa wewe kufanikiwa kwenye hicho unachokiomba bado, ndio maana hakupi hicho kitu. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kukata tamaa, usiwe ni mtu wa kulalamika, usiwe ni mtu wa kunung'unika, usiwe mtu wa kutafuta alternative. Huwezi kufanya mbadala wa Mungu kwenye maisha yako, wala huwezi kufanya mbadala ili kuweza kutimiza yale mambo ambayo Mungu ameahidi kwenye maisha yako. Unachopaswa kukifanya ni kwamba muda wote tafuta kuwa karibu na Mungu. Muda wote tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Muda wote tafuta kujua Mungu anataka ufanye nini. Mhubiri anatuambia kwamba kila jambo lina wakati wake, na Mungu amefanya kila kitu kwa wakati wake sahihi. Kwa hiyo unapoona jambo linakwama kwa wakati fulani, usihisi tu kwamba labda ni shetani anakukwamisha, au usihisi tu kwamba ni imekuwaje imekuwa hivyo. Wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anaruhusu. Anatamani kutupima unyenyekevu wetu na uvumilivu wetu upo kwa kiasi gani. Na ndio maana anatuambia kwamba atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa pengine labda umekuwa ukianzisha biashara, unafanya kidogo, unaona haijakuletea faida, unasema hii haifai tena, unaachana nayo. Pengine umekuwa unaanzisha kazi fulani, unaifanya kwa muda, unasema mbona inachelewa kunipa faida, unaiacha tena, unaanzisha kitu kingine. Hiyo ni roho ya kukata tamaa. Lakini hautakiwi kukata tamaa, bali unatakiwa uendelee kuwa mvumilivu mbele za Mungu ili Mungu aweze kukutendea sawasawa na kile ambacho kinastahili. Iko njia ambayo ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake huwa ni mauti. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tafuta sana kuyajua mapenzi ya Mungu na kujua kile ambacho Mungu anakikusudia kwenye maisha yako. Usiwe mwepesi kukata tamaa. Wakati unaposikia kuvunjika moyo na kuona kama safari yako inakuwa ni ngumu, wakati unapoona kama mambo hayaendi, tafuta kuwa karibu zaidi na Mungu. Changamoto zingine Mungu huwa anaziruhusu kwenye maisha yetu ili sisi tuweze kuwa karibu na yeye, ili tuweze kurudi mbele zake tena na kumuomba kwa nguvu na kwa bidii zote. Kwenye maisha yako tafuta kujua sana mapenzi ya Mungu na usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Na asubuhi ya leo ninatamani tena niweze kuomba na wewe mbele za Mungu ili tumwambie Mungu atuondolee roho ya tamaa. Mungu atupe moyo mkuu na moyo wa ustahimilivu. Hata ule wakati tunapopitia changamoto na mazito, bado tuweze kumtazama yeye Mungu aliye juu. Unaweza ukafunika tu macho yako. Mungu uliye hai, Mungu uliye mwenye nguvu, ninasogea tena mbele zako. Tazama mwanao huyu mpendwa ambaye amesogea mbele zako asubuhi ya leo.
Unaelewa Bwana kwenye changamoto na hali ambayo anapita kwenye maisha yake. Unaelewa Bwana ugumu ambao anapitia, na muda mwingine anaona hawezi. Kuna muda anafika pointi anaona kabisa hana msaada tena. Kuna muda anafika anaona ni bora aache kila kitu. Lakini wewe Mungu hukutupa roho ya woga bali roho ya nguvu. Ninamwombea mpendwa wako huyu Bwana, ninamwombea mtoto wako Mungu. Mpe roho ya nguvu, muondolee roho ya kukata tamaa, mpe unyenyekevu, mpe ustahimilivu, ili Bwana hata pale anapopita katika changamoto bado aendelee kukutazama wewe, na hata mwisho wa siku uweze kumfikisha kwenye ile nchi ya ahadi, hata mwisho wa siku uweze kumfikisha kwenye Kanani yake, na hata mwisho wa siku uweze kumpa kushinda na kufika kule ambako amekusudia. Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa sababu naamini wewe ni Mungu unayetenda kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba nikiamini kwa jina la Mungu Baba na la Mwana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.